Sababu hao ni watoto walikuja kupata information. Kila kitu ikifanyika wako na hiyo information. Kwa hivyo mimi bila kupitisha hapo, tunaenda nyumbani tukijua vile rais alisikiza Gen Z, asikize Riggy G. Tumekubaliana hiyo? Andũ a Maragwa nĩ twetĩkanĩra ũguo? We nĩ ũronire Nurdin Haji agwetwo hanini, andũ a rũgongo rwao maranyitana, a kũrĩa coast maranyitana, ithuĩ witũ arahũrwo tũkaingĩra rwĩmbo-inĩ rũu. Ati unaona mpaka whip wa parliament anaitwa Osoro anaongelesha deputy president wetu vibaya, mpaka anaongea in tongues, oh, sijui nini. Eh? Unaona mwingine anaitwa Sudi, yeye anakuja anapiga rais na sisi tunaingia hapo. Mimi naomba viongozi wote wa Mount Kenya twambe tucoke thutha tumenye witũ akĩhũrwo tũtikaingĩrĩre haro-inĩ ĩyo. Ona mũgĩkorwo na haro ya mũciĩ ya mũhĩrĩga yoka, twambaga gũtiga ya mũciĩ tũkamba gũthiĩ gũthaitĩra mũhĩrĩga, si ndio? Hapo ndio tuko, sababu wakimtoa hapo, lakini hakuna mtu anaweza fanya hiyo, hakuna mtu anaweza toa. Lakini wacha nitumie hiyo mfano, nitumie tu mfano. Ati wananiambia mimi nisiongeleshe Riggy G, na mimi nikitaka kuongea na rais mambo ya Kiambu, mambo ya Mount Kenya, naongea na Riggy G ndiye aambie rais, si ndio? Sasa wakisema nisiongee na yeye, niongee na mbunge mwenzangu, ati natuma mbunge mwenzangu kwa rais, sababu wao ndio wamekaribia rais kuniliko. Sisi tutatuma Riggy G na yeye ndio tutaenda kwake kabla tuende kwa mtu mwingine yeyote. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki. Ngai wa amũrathime, asante.
Senator wa Kiambu ametoa msamaha on behalf ya Member of Parliament kule Juja, lakini si ni yeye amesema, yeye mwenyewe hajasema. Kwa hivyo bado tutakimbizana na yeye, kwa sababu umesikia mheshimiwa akisema hata kijana wake anamuuliza nikulipie, kwani ile milioni 2 iko aje? Watu wa boda, wakati nilikuwa naongea naye in the morning, Your Excellency, kumalizana naye waliniuliza leo tuna share ile milioni 2. Hivyo ndivyo waliniuliza. Your Excellency, nikimalizia, kuna mjumbe mmoja pahali aliongea, akaongea, akasema maneno ya village. Kuna timu hapa imekuwa ikinisumbua ikiniambia, mheshimiwa, hata kama hatutaongea sisi, wakati tulisikia jina ya village na tukajua sisi tunakaa village, na hata nyinyi mumechaguliwa kutoka village na kura zote ni kutoka village, wacha tu tutokelezee hapo mbele tu, hatuongei tuone.